Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado kinaendelea kusisitiza kuhusu msimamo wake wa Aprili 18, 2025 wa kulitaka jeshi la magereza na vyombo vingine vya dola kueleza kwa haraka alipo Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, akieleza kuwa mara baada ya masaa 24 kupita wataeleza umma kuhusu hatua zitakazofuata ikiwa bado haitokuwa inajulikana alipo Mheshimiwa Lissu. Kauli ya Chadema kupitia kwa mkurugenzi wake wa uenezi na mawasiliano Bi Brenda Rupia inakuja takriban masaa 18 tangu kuchapishwa kwa taarifa yake kwa vyombo vya habari, ambapo mpaka sasa si jeshi la magereza, serikali ama chombo chochote cha dola kinachoeleza alipo mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu zaidi ya kile kinachozungumzwa mapema jana na msemaji wa magereza Bi Elizabeth Mbezi aliyekiambia chombo kimoja cha habari kuwa ingari jeshi hilo linafuatiliwa kujua kinachotokea. Lissu amekuwa akishikiliwa mahabusu katika gereza la Keko lililopo jijini Dar es Salaam toka alipofunguliwa mashtaka ya uhaini juma lililopita, na Chadema ilitaka jeshi la magereza, mamlaka husika na vyombo vya dola kutaka taarifa za wazi na haraka kwa umma kuhusu mahali alipo Bwana Lissu. Kando na jeshi la magereza, kulingana na BBC Swahili, msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa alipoulizwa kuhusu madai ya viongozi wa Chadema na familia kuzuiwa kumuona Lissu, taarifa kuwa ametolewa gerezani, Msigwa naye alijibu kusema kuwa maswali hayo waliulizwa jeshi la magereza. Aprili 19 mwaka 2025, Brenda Rupia akizungumza na Jambo TV kuhusu msimamo wa Chadema mara baada ya taarifa yao ya jana na ukimya mkubwa unaoendelea kutanda, ameeleza kwamba kumtafuta mtu ni saa 24. Tumetoa taarifa na tunasubiri masaa 24 zipite juu na maamuzi mengine, na msijali, pia tutawaita maana tutakuwa na mkutano wa wanahabari kueleza kile kinachofuatwa na kama msimamo wa chama nini kitaendelea. Mapema Jumamosi walipotafutwa idara ya habari ya jeshi la magereza, mmoja ya maofisa habari amesisitiza kuwa taarifa msemaji wa jeshi la magereza ni ile iliyotolewa na vyombo vya habari jana Ijumaa kuwa bado idara hiyo inafuatilia sakata hilo, hivyo wananchi wawe na utulivu wakati wakisubiri taarifa kamili ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu. Kulingana na vyombo mbalimbali vya habari, gereza la Keko linalopatikana Temeke jijini Dar es Salaam alipokuwa akishikiliwa Tundu Antipas Lissu awali ni miongoni mwa magereza machache nchini yaliyojengwa kwa hadhi ya pekee, ikitajwa kuwa ndiyo sababu ya kuwa chaguo namba moja katika kuhifadhiwa hapo kwa watu mashuhuri, viongozi mbalimbali na watu wenye kesi za pekee ambazo ni nadra kutokea nchini Tanzania. Kwa upande mwingine, kulingana na tovuti ya jeshi la magereza, katika utekelezaji wake wa majukumu, jeshi la magereza liliwajibika kufuata na kuheshimu sheria zote za nchi pamoja na sheria mbalimbali za kimataifa zinazohusu haki za binadamu, likieleza kuwa mawakili wana haki ya kuwatembelea wafungwa au mahabusu wanaowashikilia siku yoyote na wakati wowote. Swala la usiri wa mawasiliano baina ya wakili au mwanasheria na mfungwa mahabusu ambaye ni mteja wao linaheshimiwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.